Nitoke Kenyatta University, and the class was always at 7 in the morning. Kitambo nitoke Kenyatta University, niende mpaka Kariobangi, nifundishe, and then it was going to take 3 good years. I got discouraged. But I was interested. I wanted to learn, but that distance from KU to Kariobangi every Sunday for 3 years, that means I will never be with my children on Sunday mornings. I got discouraged and I was a young parent. So wakati tulitoka KU, kakuja Garrison. One time nikapata watoto hawana mwalimu. And that's how niliingia. Nikaanza tu kufundisha watoto. Na tukaanza hivyo, that was I think from 2003, 2000, 2002. Nikaanza tu kufundisha watoto. Na watoto wa askari were good children. You know? Watoto wa askari were so obedient. It was just a pleasure to teach them. They were so easy. Hata marching, everything, they are taken after their fathers. So it was easy to teach them. Na hapo ndio nilianzia. So kufika 2006, nikasikia kuna class Kahawa West. Hapa. Nikasema Kahawa West is near. I think I can manage. It was in October, like this time. So tukaanza kwenda tukiwa na Mrs. Aroko Alice. Tulikuwa tunaamka mapema. Tunaenda mpaka Roysambu, we connect. Na tunafika huku napata class ijaanza. We were in class for 2 weeks. Exams were being done. I told Alice, twende tufanye hiyo exam. Hatuwezi anguka, si mambo ya Biblia, hatuwezi anguka. Nikamwambia hivyo. Kwa sababu we have been teaching children, we know their laws, we know everything. General paper is usually what you teach the kids. The song, the law, the pledge, the motto. Of course, we didn't know their meanings, we just knew them. Nikamwambia Alice, tuende tufanye hiyo exam. So we used to go to a camp out at Lower Land. Tukaenda, tukacamp, tukafanya exam, tukapita. So mimi, I was not in class. I didn't go in class. I was there for 2 weeks. In fact, 2 Sundays. Kusema 2 weeks, 2 Sundays, nikaenda nikafanya exam. Tukapita. Tukaambiwa ninunue uniform. Tukaenda, we graduated. And that December, there was that kampuri ya kwenda Eldoret. So tuliweka watoto Eldoret tukiwa very fresh from class. And that's when I bought this uniform, 2006. I'm glad it still fits, so the skirt is almost small. So what I'm saying is, kama mtu kama mimi, I'm challenging you vijana. Can you guess how old I am? How many years do you think I am? Looking at me. I must be 50. How old do you think I am? 50. Wow, I'm young. Jemima, how old do you think I am? Early 50. I left 50 11 years ago. Can you believe it? I left 50 11 years ago. In fact, nikifika December, I'll be 62. I'll be 62 years old. So when you tell me I'm 50, it's a compliment. I look young, eh? So 60 plus 1. How old are you? 20 something or 30? Early 30s. You're early 30s, you look 27. So I challenge you to take up the youth ministry of this church, you young people. I will challenge the first elder, is a master guide, to reintroduce the class so that you can learn how to train. There are children here, so many, we don't have teachers. And those teachers that are there, ni wale those who have an interest. They have an interest, they are not trained. Am I wrong? Yeah, those who have an interest in children, but they have not been trained as master guides. When you can come here, you teach them, you ask anything, you say. But when you are trained, it's very easy to guide these little ones. Kwenda kampori is not easy.
I always tell people, msione camporee mfikirie it's a bed of roses. It's so hard because you're trying to train these kids to survive. Survival skills. It's not easy. I remember one time there was a camporee which went to Meru. Watoto waliishi kwa mvua, walikuwa wanalala kwa mvua. Wakati walitoka Meru, I didn't go. That time sikuenda. Watoto walikuja, and Meru, I think, has got that red soil. I had a nephew. Wakati alileta blanketi nikaiweka ndani ya maji, iligeuka tu red. Yaani watoto walikuwa wanalala kwa mvua. And can you believe hakuna mtoto aligonjeka? They came back and all the children were fine. And even those ones who were sick. Sijui, Jane Becky, is she here? Jane Becky ameenda. Jane Becky, I think she was one of the asthmatic children. When we used to go to the Camporee, we had to take special care of her. But she went to Meru, she didn't get sick. It is not easy going for Camporee. Msifikirie it's a bed of roses, it's hard. Uamke mapema, upikie watoto, waoge, mfanye muende kucheza nje nini. It's not easy. But ukijitolea kufanya hiyo kazi, you are a church leader. You can be an elder, you can be anything in this church, and our church hata itakuwa na shida. So I'm challenging you, young people. And when I say young people, I even mean young parents. 2006, I was 40-something. I think I was 45 when I qualified. So, nikaanza kwenda Camporee na Tommy na Andy. Tumetembea nao, those twins of mine who almost killed me. Wale karibu waniue. Tumetembea nao. But hawakujua what happened the time they were born. Hakuna mtu alikuwa anajua. Hata ukiuliza my daughters, hakuna mtu alijua what happened. Si maisha iliendelea kama kawaida. But my friends, I used to tell them, unajua kifo ni mzuri, usikii chochote. So for 3 good days, I was under. I didn't know what was going on. No pain, nothing. No hunger. Niko tu. Only people knew I was sleeping, but I didn't know what was going on. But those boys tumetembea nao. Wao ndio niliamua tutatembea nao. Mpaka sasa wakawa wakubwa, wakaondoka Pathfinder. They left me there. So how many of you are ready to be youth leaders? Hawa wako na uniform, najua they are ready. Wale hawana uniform. Master Guide is fun. Sasa nasikia kuna watu wanataka kwenda US. Si ndio? Kuna watu wanataka kwenda US. And you are going to spend so much money to go to a camporee where you are going to spend 5 days. Na urudi. If you are thinking of going to go to the US alafu jifiche, it is not easy. Let me tell you. Kuna wale mnataka kwenda alafu mubaki huko. Remaining in the US is not easy. Mtu asikudanganye. It's not easy. Ile ya kujificha hivi, you're hiding from the law. Sio rahisi. So wewe unataka kwenda kujificha mbaki huko, endeni tu. Mimi kama nitaenda nitarudi. Mimi sitabaki huko. At my age sitaki stress. Sitaki stress ya kutafutwa na polisi. But Camporee ya US ni siku 5. And you come back. But how much money would you have spent? Visa yenyewe, passport, medical checkup, air ticket, fike huko, 5 days you come back. It's a good experience if you have the money. But if you are struggling, why would you bother? Me, I will discourage anybody who wants to go. Unless unataka kwenda kujificha uishi maisha magumu, enda. I have a nephew. Alisumbua mama yake. Akaenda US. Saa hii is mental. Mental kabisa. Vile mnasema amechizi. Akipigia mamake simu ataongea for 3 good hours. Mpaka masikio ya mamake inakuwa moto. Na hawezi kata. Akikata atapiga tena, kwa nini unakata simu yangu? Yaani unafikiria hizo vitu nakwambia si important na hakuna kitu anasema. Alichizi. Alafu anamwambia I'm having mental issues, now I'm going to Kansas for treatment. Utasikia from me for 3 months, he disappears.
Then he calls again after 3 months. Now I'm okay. I'm paying my medical bills. Naongea for another 3 hours. Na huyo mtoto alisumbua mama yake mpaka mama yake akichukua loan which she's still paying ndiye amuondoe aende US. Kufika huko akachizi. Stress. Life there is hard. It's not easy. Yes. Be ready for stress. Be ready. If you are ready for it, kuna wale wameenda huko, they have not made anything out of their lives. Lakini wakikuja hapa, I'm telling you, wanakuja na pesa nyingi kwa sababu ukisha badilisha dollars, you've been working, packing things in the supermarket, alafu unakuja na dollars unaonyesha watu hewa. But ukifika huko you are nothing. So if you want to go to US, ni sawa. Lakini what I was talking about, we need teachers to guide our students. The hii jeshi ya watoto. How many of you are willing to? Nitakuja nianzishe hiyo class. I'll be here for 2 weeks to set it off. Then I go back home. Alafu nitawaalika mkuje Wanyama SDA Church. Lakini kama mnaongea Kijaluo tu. How many of you are interested in learning Master Guide? It's a course of study to guide young ones mpaka wafike mbinguni. It's a job for eternity. Hatutaki watoto wetu wawe madaktari, maybe lawyers, dentists, na wakose uzima wa milele. We need somebody to guide them. As clever as they are out there, they should be clever in here too. Think about it. Naona hamtaki. Elder, you should also go to class. You should also go to class. How many of you know the first president of the SDA Church? The man who was the first ever president worldwide of the SDA Church. You don't know? James White. No, he wasn't. James was a president, but he wasn't him. Who is the president of your union? Here, this union here. Who is the president? What is the name of your union, by the way? What's the name of your union? And do you know why it's called Union Conference? He's not sure. You will know those things when you learn Master Guide. I don't know. Who is the president? I know ya Western kwa sababu ni sahi niko huko. The president of the SDA Church, the union. Is, eh? Hiyo ni unasema wa GC au wa Kenya? Oh, ule unaniambia wa, yeah. That's the one. There you are correct. So we run, when you're in Master Guide, you will learn such things. And to keep you informed, you have the information of your church on your fingertips, church heritage. You know where the church started, what happened, what happened, paka where we are today. Then Bible truths, then general paper. General paper is what we teach those little ones from the age of 6 mpaka the age of 15. Any question? Sijafundisha anything. I don't know why I'm asking any question, but you can ask anything. You can ask. It's interactive. Hata kama nisema ni interactive, nimeongea peke yangu. Kuna swali? Hamna swali. So, acha huyu mzee aongezee. Tunamuita Mr. Cap.
Okay, si mmesikia jina langu. Okay, mi nilikuwa nataka kuongezea. Okay, alikuwa mbele yangu kwa class nikiwa Garrison, Wakanifutia, tukaanza kujifundisha watu kama kina Calvin, our first elder, kina Ondiek. So in fact hii kazi ya master guide ni vile wanayuti hawajui kama sana sana niseme hapa kwetu Wendani watu wanaendelea tu hiyo miaka vile inaenda, wakisikia kuna kitu ingine kiko huko wanaenda. Unajua kuna mambo fulani, kama kuna swali ameuliza sahi, hii inaitwa church heritage. Saa zingine hapa hivi tutaweza kuuliza wengine, pastor wetu wa hapa hivi local church ama district anaitwa nani? Wengine utasikia si tunajua ni Mokaya, tunajua ni Ongaki. Sasa wajui ya kuwa Pastor Anthony Mutua ndiye ako wapi? Ndiye ako hapa. Ukiulizwa elders wenye wako kwa kanisa, utaanza kunisema mimi, na mimi saa hii siko kwa hiyo nini. Kwa sababu miaka yetu tulitoka tukaachia kina Calvin na kina nani Robinson, na Robinson vile ako saa hii ni kwake nakuja nimuulize elder, unaona tufanye nini? Kwa sababu sisi wenye tumetoka tunaitwa sasa ni washauri, tukiona mahali anaenda tofauti tunamrekebisha. Yeye akikuja akisimama anajua kuna mahali kwingine pengine alikuwa anaongea na watu kumbe amewaudhi. So sasa church heritage kwa mfano tusiache hivyo. Tuko ile inaitwa East Kenya Union. Tukitoka union tunaenda kitu inaitwa division. Lazima ujue hao watu. Sasa kama hii yetu ya East Kenya Union tuko na Pastor Makori ndio president yetu hapo. Ukikuja kwa field unakuta kuna wengine wako hapo. Ukiuliza youth leader wa field hii inaitwa ENF. Si hata tunamjua. Alikuja wakati mwingine sukari. So kitu yenye nilikuwa nataka kuongezea, unajua huyu ni kiongozi, yeye ni mwalimu yangu. Hata ikiwa mambo ingine tulikuwa tukienda hiyo kitu inaitwa practicals. Si walimu wakienda wanaitwa teaching what? Inaitwa teaching practice. So wakienda tulikuwa tunaenda pamoja. Hiyo lower land tunaenda huko. Kwanza tulienda mahali inaitwa Olegumi. Tukafanya kitu inaitwa survival skills. Tulikuwa tunataka kujua tutaweza kusurvive siku ngapi bila kukula. Watu wengine walianza kulia, uliona kweli madam siku ile. Wakaanza kusema, kwani hapa mlileta kututesa ama mlileta kutufanya nini? Na hiyo sasa ni siku ngapi? Ni siku mbili peke yake. Kwa sababu tunafundishwa kitu inaitwa tukule, kuna matunda inaitwa wild fruits. Kuna matunda zingine sio kama hii tutaweza kimbia hapa Githurai tununue. So unapofundishwa course vile nilielezea, kwa mfano nilikuwa Kibwezi juzi. Sikukosa kupewa hii ya kuonyesha kuwa nilikuwa Kibwezi na nikasoma hiyo, nikagraduate, nikafanya renewal. Kwa sababu mimi niligraduate tena nikafanya renewal. Mimi sasa nastahili kuwa mwalimu vile yeye amesema ni mwalimu na mimi ni mwalimu. Ukikuja hapa hivi nitakufundisha ule mtoto mdogo. I think sio kujisifu hapa hivi, mimi ni mzee. Lakini mnaona hao watoto wadogo akikuja mpaka kwangu, nikimshika hapa hivi hatalia. Kuna namna ile utaweza kutreat huyo mtoto na akupenda akuwe rafiki. Ukikuja kwa wanayuti kama nyinyi wakubwa hivi, hamujawahi kuona tukikosana, utaweza kunitusi lakini nitulie tu nikujibu friendly. Kwa sababu hayo ndio mambo tunafundishwa. Hata elders lazima ufundishwe vile njia utaaccommodate watu wote mpate kufikiana. So ndio nilikuwa naelezea, ameuliza swali ni wangapi wako ready. Hata wanayuti nimeona mnaweka mikono chini na nyinyi ndio mnatakikana kuwa walimu. Si mmesikia sisi tumezeeka? Umesikia yeye akisema amefika miaka 62 na mimi niko nyuma. Okay, ingarao iko namna gani, ako mbele kidogo kwa miaka. So sisi tunaondoka, mimi naenda nyumbani niende kuchunga mbuzi zangu huko. Sasa tutaachia kanisa nani? Na nyinyi kama hamwezi kuinua mkono, Ni skill tu unapata hapa hivi, ni kukuja huko naangalia watoto vile wako huko hivi, vipindi vyao. Ukipata hapo sasa hata wana youth utajua vile njia ya kuongoza. Ezra ako hapa hivi. Ezra mara mingi alikuwa anakuja ananiuliza, hii ni uongozi elder, hii uongozi bila Yesu inakuwa nini? Inakuwa ni ngumu, lakini ikiwa na Yesu na nikiwa na ujuzi nitaweza kuongoza wana youth. Mliona hata njia Ezra aliongoza wana youth ni njia ilikuwa inaenda hivi. Saa zingine wengine mtaweza kumkula kichwa, lakini yeye kwa sababu amejifundisha majaji alikuwa anatulia tu, anasema we ruka ruka, lakini mwisho utarudi wapi? Utarudi hapa chini. Kwa sababu unajua wana youth mara mingi huwa mnaruka huko, mnakuwa huko juu. Kiongozi hawezi kukufuata huko juu, anakungojea wapi? Hello church. Kiswahili nasema aje? Aliye juu mungojee wapi? Ashuke hapa chini. Akikuja hapa hivi ndio utamuelezea. So mwalimu, endelea nisi.
I was hoping somebody would be interested in starting the Master Guide class. Is there anybody who is interested? Yes, Elder Gekombe. There is somebody there. There are people who are interested. There are people who are interested. I don't know where the leaders of Master Guide are. You are one of them. Take their names and start the class. Coming, give them next Sunday, mtafute walimu. Kuna walimu wengi hapa Nairobi. Kuna wengi who can come from other churches if you don't have any teacher here. Just go to Nairobi Station and request for a teacher. They are there. Hapa Kasarani kuna somebody called Gogo. Unamjua? Gogo is a master guide. He can organize for people to come and teach. Our first elder is also a teacher. Ali Saroko is a teacher. Who else? We have quite a number. So those ones who are interested, Elder Robinson, start the class. Si muliniambia next month wanaenda camp out ya Master Guides to do the exam. Tungekuwa na watu wanafanya exam, they graduate next year, waanze kuongoza watoto. Sijui Domia ameenda wapi. And that class is fun. I taught it for several years hapa Wendani. Isipokuwa wale nilifundisha wote, they were youth, wamekuwa wakienda. The one we used to use as a nurse, these days is Lensa who is our nurse. Before Lensa, we had a nurse. She trained Master Guide. The other Campori ya America, the last one, alienda US. Sahi ako huko. And you know, if you are a nurse, you go to America, you will have it nice. Hata rudi, she got a job. Hata yeye hata hakuenda Kampori. Alifika na kwenda na kupata kazi and she's doing very well. She was a master guide from our church. You know her? Zipporah Wanza. She's doing very well. Nurses are hot cakes in America. So she's there right now. Alienda the last Campori. Was it 2020, 2019 or 2018? 2019 August. Is it 2019 or 20? It's 2018. Yeah, August. She went. She's there now. So kuna wale mtaenda US and you love it nice. Kuna wale mtaenda US na mtachizi. But I'm praying for you, mkifika huko, you do very well. Msiende kuwe kama my nephew. Think his expectations was so, so high, he got disappointed. Enda huko ready to work. 2-3 jobs. Unalala for 2 hours.
And you will survive. So the class, viongozi hawako hapa, lakini I would be very happy nikisikia hiyo class imeanza. Huko alikuwa ni nani? Is that huyu nani? Jerusha. Huyu amevaa uniform. Jerusha, are you a master guide? If you are wearing a uniform and you are not qualified, that's an offense. Kwanza Mr. Gekombe amefanya makosa hapa. No, there is a protocol. Naona hii. This is for a conference leader. Youth leader. Ule mkubwa, pastor. Ndiye anafaa kuvaa hiyo ya white, sio huyu. Sasa amejiweka cheo ile ya hayuko. Amejiwekea. That is not, we are not, master guides were not supposed to wear that, the white one. So sijui kwamba yeye alienda akasema nipe hiyo na akapewa. That is for the conference leader. Leader wa conference. Huyo sijui anaitwa nani. Conference yenu inaitwa nini? Hii iliwekwa Mlolongo hapa inaitwaje? Eh? Yeah, East Nairobi Field. Youth leader wa huko ndiye anafaa kuvaa that white. Hii. So Gekombe pia should be punished. He is misleading people. So I'm hoping we'll start a class, and our master teacher is Jesus. Everything we teach our children, we get from Jesus. The way he taught, the way he presented himself, everything. So you are representing Jesus as you teach these young ones to grow up in stature, in favor with God and man. And when then our churches will be okay and we'll have citizens for heaven. If there is no question and there is no comment, I think we shall pray and end this session. Ni wangapi? You can teach even two, so long as they are interested. So 7 people is a good number. I propose, Elder, you launch a class for these people. When you are ready, call me, I'll come. I'll give you contacts, your master guides in Nairobi Station. What is the station now? I don't know if it's Nairobi Station. Station. Everything has changed since I left here, so I don't even know. But we have master guides who can come and teach. Na wanajitolea kufundisha. So this class, tafadhali, people are interested. These are good people. They are good people. Well, they are good number. Tusiandike majina alafu elder ififie hivyo. Let us launch this class. And wakija, we agree the time, we agree when to come, because now we teach usually on Sunday morning from 7 to 9. Then the children come from 10 to 12. So ukikuja kufundisha watoto, kuja prepared to be in church up to 12. Kimaliza class ya master guide, you start with the children mpaka 12. Mnafanyanga hivyo au these days watoto wafundishwe? Yeah. So mnakuja mkianza mapema, tunaendelea. We can teach for 2 hours. We pick, there are 3 subjects: church heritage, Bible truths, general paper. So we usually learn Bible, church heritage and Bible truths. General paper, you learn as you teach the children, because what you are teaching them is what you will come in the exam. Yeah, general paper. All those things you teach them. The books are there, and it is not hard. Msiogope.
Ezra. Kama wewe utaigonga, it will be so easy. Bible truths. It's a walk in the park.
Wamefika
So there are 10.
tena, kuna wengine already hawangeandika mara mbili. Wamefika almost 13 sasa.
So that's a good number. So I challenge the elders to take it up. Musiache that spirit ififie. If they are interested, waanze. Wakianza around October, November next year, they will qualify wakuwe master guides. I think tumemalizia hapo, unless kiongozi anataka kusema something, then we can pray.
Okay, unajua wengine vile mmeniuliza swali ni lini itaweza kuwa kuna wakati naenda klasi yangu ya hiyo ya masomo, kama unasoma course fulani nini. Hii Master Guide sio kitu ya kuwekea vikwazo ati tarehe fulani ndio nakuja lazima ukue huku. Tutaweza kudecide hapa hivi kama jioni kama saa hizi tunajifundisha kama ni Bible truth, kama ni mambo ya nini, kitu yenye skills nini, kuna mambo ingine kama practical, kama fire building, hizo ndio vitu tutaweza kukufanyia masiku zingine. So usiwe na wasiwasi. So I think nimeshukuru sana kwa sababu ya kutugusia na wengine kuwaelezea waelewe kazi ya Master Guide vile ilivyo. So hii mnaona uniform in fact ni vile uchachua tu ili change. Ile uniform ndiyo inatakikana mshipi sasa, ile ilikuwa ya mapasta ilirudi chini kiasi. So uniform ili change, usiwe na wasiwasi na uniform. So mtaweza kuanza wakati umeanza class, ndio hata uniform unafundishwa ile hata ile njia ya kuivaa. Kwa sababu mimi hata hii itakuwa full uniform mpaka nivae hiyo sash, hizi nini ona zote napewa, kuna mahali ninaziweka. Jina langu mmeona kuna mahali pia inahitajika, uwezi kupandika jina hapa hivi. Na hiyo emblem, wall emblem nini, kuna mahali pake pa kuiweka uniform. Si Mungu awabariki. Tumwambie aje kiongozi wetu, mwalimu wetu? Tumwambie aje? Unajua huko tunafundisha watoto vizuri sana huko. Ukisikia tumwambie aje, unasikia shine shine for Jesus. Si tujaribu hapa tuanze shine shine. Okay, asante. So utamaliza na ombi ndio tukue hizo groups.
I will continue shining for Jesus every day until darkness covers me when I go down under. Uniform najua ili change. I'm in the process of buying the new one. Ni ili change kitambo, lakini sasa mimi huko nyumbani I'm very inactive, very inactive. Nilikuwa nimewaambia wanipatie Pathfinders nifundishe, kwa sababu watoto sasa wanataka kufundishwa na Kijaluo, which I cannot. So I told them, munipatie Pathfinders who I can speak to in English tuelewane. So from next year, they have given me Pathfinder assistant without my name. My name is still in Wendani. Lakini nilisikia jina yangu ikisomwa wakati walifanya uchaguzi. Mpaka nikaenda nikauliza elder, kwani mnachagua mtu jina yake hamna? Ati hatuna master guide hapa, we kuja saidia watoto. Nikamwambia sawa, as long as you will allow me to teach them in English. Akasema ni sawa, kwa sababu sasa Kijaluo hiyo sitaweza. So I wish you all the best. Wale wamejitoa majina, I wish you all the best. And I'll be coming to check how you are. Ezra, you can volunteer to teach Bible truths. I know you can. That one you can. You don't have to be a master guide to teach the Bible. Anybody who thinks can teach, you can come. Bible truths, anybody can teach. A elder can teach. Because you are learning Bible, things from the Bible. And in my church heritage, you can teach. What may be a challenge to you is Vitu zingine za watoto. Hizo elder alikuwa anasema practicals. Kuna vitu zingine we don't teach in class. We teach in the camp out. When you go to the camp out, that's when we do fire building. We do this called lashes, eh? Building those things, whatever they are called. Kama nimesahau. I never used to teach those. They are young men who would teach them. But fire building, we have to start a fire with one match. It's a challenge. Unapewa kakibiriti kamoja tu hivi. So fire building, different types of fire, how to set up camp. Those ones we learn huko kwa camp when we are all together. Mungu aweze kuwabariki. Let us support the church to grow. Let us support our children to grow for eternity. Tusiwaweke tu wakuwe important in the world, ufalme wa milele wakose. I pray that our children will, all of them will be in heaven. All our youth will be in heaven, so that we can also enjoy eternity together. Mungu aweze kuwabariki. Tusimame tupate ombi. Elder, can you pray?
Tuamini tuombe. Baba na Mungu wetu, tuje mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani. Asante kwa kutufundisha, umenena pamoja nasi. Tunakuomba utuzidishie neema ili tuweze kujikuza katika nguzo zake Yesu Kristo. Asante kwa mwalimu ambaye ametuelekeza. Mbarikie kwa njia ya pekee anapofanya kazi yako. Uzidi kumpatia hekima na busara na umpatie nguvu na afya ili aeneze neno hili angali na nafasi na angali hai. Nasi pia mahali ambapo tunahitajika kuwajibika, twajikabidhi mikononi mwako, tupatie uwezo na utupatie na nguvu pia. Kama kanisa tuwajiweka mikononi pako, uweze kutulinda na uweze kutuongoza tukiwa na kiongozi mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Asante kwa watoto wetu wanapokuwa nao, tunaomba pia uweze kuwakuza katika misingi yake Kristo, kwa sababu nyakati zijazo wao ndio wataweza kusimama na kuangaza mwanga wake Kristo. Asante, tunapoenda kumaliza siku hii, twajikabidhi mkononi mwako, uzidi kunena nasi na utuongoze milele na milele. Ni kupitia Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Nipatie salamu nipeleke Wanyama SDA Church. Next week sitakuwa hapa. I'll be back in my home church. Siku moja nitawaalika mkuje huko. So nipeleke salamu. Mungu awabariki.
Okay. Tumempea salamu na kwanza tumeshukuru sana kwa sababu ya nini. Okay, kulingana vile saa nimeona masaa imeenda na kuna freedom, ndio nataka mnisaidie. Tungekuwa vikundi, lakini saa hii saa yangu inaniambia ni saa 11. Mumeona tufanye aje, tukue hiyo vikundi ama tumalizie hapa, kwa sababu kuna freedom, tusi exhaust mambo sana, kwa sababu vile naona bado pia kuna vikundi vingine vimeenda vile viliitishwa. Mumeona aje tumalizie hapo kulingana na program ama muende vikundi? Mumeona aje? Najua kuna democracy. Simuniambie. Naongojea maoni. Okay, kwa sababu sijaona mkono yeyote, wacha sasa nitumie mamlaka yangu niseme hivi. Tumalizie tu hapo mpaka tukutane next Sabbath. Sio itakuwa sawa? Hebu nione ni wangapi wameniunga mkono hivyo. Okay, asante. Naomba Chorister atuimbishe wimbo mmoja ninapoongojea Elder on duty atuelezee neno la mwisho.
Chorister wetu tukuje tupe wimbo mmoja, ndio Elder on duty atuambie neno la mwisho, ndio tumalizie hapo. Hakuna chorister?
1 2 1 120, 127 127. Nionapo amani kama shwari, salama rohoni. Nionapo amani kama shwari. Tuimbe sote. Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Stanza 2. Ingawa shetani ataanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekom kwa roho yangu. Ni salama mwangu. We'll get it. Stanza 3. Dhambi zangu zote wala asinusu, huwekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, rohoni, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Asante. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Hamjambo, ni salama rohoni mwangu. Tunashukuru Mungu tena kwa nafasi na uongozi tangu asubuhi hadi wakati huu. Tumeweza kufika tamati ama mwisho wa vipindi vya siku ya leo.
Matangazo machache. Kumbusho tu la kwanza, Clan Prayer Cell inakutana kesho, si leo, kesho saa 11:30 jioni, 5:30 in the evening, Clan. Kwa hivyo tuweze kukumbuka hilo. Na prayer cells zingine zote zinakutana siku ya kesho, aidha asubuhi. Kuna wale ambao wanakutana 6 AM, kuna wale wanakutana 7 AM na kuna wale wanakutana 8 AM. Kwa hivyo tujiandae. Tuna yeyote ambaye yuko hapa ndani na ajui prayer cell yake ni gani? Halo? Tuna yeyote hapa ndani ajui anapatikana prayer cell gani? Asante. Naona kila mmoja anajua prayer cell yake. Tunahimiza tuweze kukutana. Just create time. Najua usingizi ni mtamu na ni Sunday, lakini jinyime. Hata kama ni 6, amkia. Kuna baraka kwa kukutana na kuomba pamoja. Siku ya kesho pia kutakuwa na breakfast ya Amo. Amo wanakutana hapa saa 2 asubuhi. Amo wanakutana for breakfast meeting saa 2 asubuhi. Kisha wakishamaliza breakfast wataelekea Social Sunday, ambaye najua hata vijana wamealikwa. Sijui kama Martin ni kweli. Asante. Martin ameconfirm kwamba watakuwa sawasawa na Amo kesho. Kwa hivyo Amo tuna alikwa sisi sote tuweze kuja for breakfast meeting, alafu tukijiandaa kwenda Social Sunday. Jambo la mwisho, tulianza contribution zetu za mission ambaye ni Chetani, na Mungu alitujalia asubuhi tukaweza kuchangisha shilingi 5,530, 5,530. That was a good start. Lakini tukilinganisha na our target ya 320, we have a long way to go, 320,000. Kwa hivyo juma lijalo, Sabato ijayo, tunaomba kila mmoja tunapotoka hapa, pray over the same throughout the week, what you will give towards mission. Mungu akujalie uweze kupata kitu cha kutoa ili tuweze kufanikisha hiyo crusade, and God will provide. Usijisumbue, omba tu Mungu aweze kupatia kitu uweze kusupport mission. So next Sabbath we'll be having a very special contribution and collection tukisupport crusade. Kwa hivyo tuweze kujiandaa. Mzee akiandaa Pathfinders ambao wanastahili washukishe zile bendera, walikuwa wame karibu waziache, lakini tunapowangoja, mambo ni mawili pia kwa mission, tuweze kujiandaa, tuombe nafasi. Itakuwa mwaka ukienda kuisha, mwaka ujao ukianza, ili tuweze kuhudhuria. Tunakumbuka Elder akitangaza hapa akisema tujitolee kwa hali pamoja na mali, kwa hali zetu na mali zetu. Hali inamaanisha tuweze kuomba nafasi kazini ili tuweze kupata nafasi ya kuhudhuria. Mungu aweze kuwabariki, Mungu aweze kuwaongoza na awahifadhi hadi tuweze kukutana midweek prayers ambayo ni Wednesday. Na juma hili tuweze kukumbuka inaongozwa na prayer cell gani? Happy Sabbath. Ni prayer cell gani inaongoza midweek prayers hii wiki? Elna, mko tayari? Okay. Dakika moja ndiposa tuweze kumaliza.
Okay, wakati tunapotoa bendera, mnajua lazima tupeane heshima, tusimame sote. Tutaanza na Kenyan flag, national flag. Wale ambao mnatoa national flag mkae tayari. And then tunafuata na ya Pathfinder, tunamalizia na ya Adventurers. So mkae tayari. So ule wa firimbi. Okay, national anthem. Wimbo wa national anthem, tuimbe stanza hiyo ya kwanza. Baraka kwetu na iwe ngao na nguvu, na tukae na amani na ustawi. At ease, Pathfinder flag, move forward. Okay, attention, adventurous flag. At ease, haya, adventurous flag. Adventurous song, one stanza. Okay, asante. Mtasaka.
Nafikiri kwa sababu tumemaliza, sorry tena kwa kuwa request tusimame tuombe.